غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن البينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم
Twafungua zetu beti ya Rahmani Raufu, kwa heshima tujaketi na sifa.
Nabii ulikuwa muujiza wa kila nabii, tantahi bimautihi, unaisha kwa kufa kwake, wa khurujihi minadunya, na kuondoka kwake duniani, liannaha mu'jizatun muaqqata, kwa sababu ni muujiza wa wakati, yuqsadu biha, hukusudiwa kwa muujiza huo, ta'yidi nabii fi zamanihi faqat, kumtia nguvu mtume katika zama zake tu, ila an jaa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bidini lislam, mpaka alipokuja Muhammad na dini ya Uislamu, muayyadan bimu'jizati lqurani lkhalida, akitiwa nguvu kwa muujiza wa Qurani ya milele, allati tatahadda jamia nnas, ambayo inashinda watu wote, fi kulli zamani wa makani, katika kila zama na kila sehemu, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Hiya mu'jizatun arada Allah, ni muujiza ambao alitaka Mwenyezi Mungu, antakuna hidayatan linnasi jamia, uwe mwongozo kwa watu wote, wa an yatahakamu ilaiha, na wahukumiane kwayo, fi shughulihim kulliha, katika mambo yao yote. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu, qul, sema, la in ijtama'at al-insu wal jinn, lau kama wakijikusanya watu na majini, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, juu ya kuleta mfano wa hii Qur'an, la ya'tuna bimithli, hawawezi kuleta mfano wake. Ismi Ayubu Salim bin Athman.
Ismi Naifat Hussein. Ismi Hadija Marcelina.
Ismi Amina bintu Ali.
Ismi Maimuna bintu Ali. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume alipata tabu kutangaza dini. Mtume alipata tabu.
Tauhid inagawanyika tauhid ila thalathat aqsami, katika vigawanyo vitatu. At-tauhid ar-rububiyya, tauhidi ya malezi. At-tauhid al-uluhiyya, tauhidi ya kiungu. At-tauhid al-asma'i was-sifat, tauhidi ya majina na sifa. At-tauhid ar-rububiyya, tauhidi ya malezi. Huwa ifradullahi biaf'alihi, nako ni kumpwekesha Allah katika matendo yake. Mithlu, mfano, al-khalqu, uumbaji, warizqu, na kutoa riziki, wa inzal al-ghaith, na kuteremsha mvua, wa nahwi dhalik, na mfano wa hivyo. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid, na aina hii ya tauhid, qad aqarrahu al-kuffar, walikubali makafiri, ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, wala in sa'altahum, na pindi utakapowauliza, man khalaqa as-samawati wal ard, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? La yaquluna Allah, watasema ni Allah. At-tauhid al-uluhiyya, tauhidi ya kiungu, huwa ifradullahi fil ibada, nako ni kumpwekesha Allah katika ibada. Mithlu, mfano, ad-dua, dua, wal khawf, na hofu, wa nahwi dhalik, na mfano wa hivyo. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid, na aina hii ya tauhid, qad jahalahu al-kuffar, waliipinga makafiri. Wa kanat al-khusuma, na ulikuwa ni ugomvi, baina ar-rusul wa ummamihim, baina ya mitume na umma zao. Min bidayat Nuh alayhi salatu wassalam, kutoka kwa Nabii Nuh, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ila nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwa nabii wetu Muhammad, rehma na amani za Allah ziwe juu yake. At-tauhid al-asma'i was-sifat, tauhidi ya majina na sifa. Huwa al-iman, nako ni kuamini, bikulli ma warada fil Qur'anil Karim, katika kila kilichopo katika Qur'ani tukufu, wal ahadith as-sahiha, na hadithi za Mtume sahihi, min asma'illahi wa sifatihi, katika majina ya Allah na sifa zake, allati, majina ambayo wasafa biha nafsahu, amejisifu nayo yeye mwenyewe, Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, haukuwa mfano wake na chochote kile, naye ni msikivu mwenye kuona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail falyabudu rabb hadzal bait wassalatu wassalamu ala rasulillah sadiqul amin. Amma ba'd, ayyuhal hadiruna alkiram, enyi watukufu mliohudhuria, uqaddimu alaikum maddatul ibadat, na waleteni kwenu maana ya ibada. Ma huwa al-ibada, nini maana ya ibada? Hiya ismu jami'un lak, ni jina lenye kukusanya kwako, ma yuhibbuhu Allahu, anachokipenda Allah, wa yardahu, na anachokiridhia, minal af'ali, kutokana na vitendo, wal aqwali, na maneno, adhahirati wal batinati, yaliyo wazi na yaliyosiri. Anwaul ibadat, aina za ibada. Anwaul ibadat kathira, aina za ibada ni nyingi. Minha, baadhi ya hizo, addua, ni dua, wal mahabbat, na upendo, wal khawf, na kuogopa, wadhabhu, na kuchinja, wanadhru, na kuweka nadhiri. Liman tusalifu ibadat, ni kwa nani ibada zinaelekezwa? Yajibu an tusalifu ibadat kullaha lillahi taala, ni wajibu kuzielekeza ibada zote kwa Allah mtukufu. Qala Allahu taala, amesema Allah mtukufu, wama umiru illa liyabudullah, wala hajawaamrisheni isipokuwa kumwabudu Allah, mukhlisina lahu din, kumtakasia dini, hunafaa wa yuqimu salat, wachane na ukafiri na wasimamishe sala, wa
Kheri watuletea somo la miujiza ya mitume, baadhi ya mitume. Sasa hivi tunapata somo la ngonjera ya kuaga wahitimu. Ngonjera ya kuaga wahitimu. Na hawa watu wa ngonjera, na kuijua mimi ngonjera inahitaji kutamba. Akisema mtambia hapa juu, mtajikuta mko chini. Kwa hiyo mtasimama pale kwa mbele. Ngonjera hii inaongozwa na Ngwama Shija Kende. Hili jina linahitaji uwe na ulimi mwepesi kidogo. Ngwama Shija akiwaongoza wenzie kwa ajili ya kuja kuletea ngonjera ya kuaga wahitimu. DJ walete.
Mtume alipata tabu kutangaza dini. Mtume alipata tabu kutangaza dini.
Hawa wanaangalia huko, wanaangalia huko.
Na Suleiman, na kwa pamoja tunasema kwaherini.
Haya. DJ. Hii nani ngonjera nimeambiwa imetungwa na walimu wawili. Kuna kanuni moja, isije watu wakataja majina wametunga ngonjera. Anashidi hii ya jumuiya ya Istiqama. Inaelezea jumuiya ya Istiqama, itaitwa na vijana wetu, tunaomba tuwasikilize vizuri kabisa. DJ wale.
Kutangaza dini. Mtume alipata tabu kutangaza dini.
Nani kiongozi?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwisho mtendaje mimi maneno ya mwisho mwisho kumalizia yale wameenda nayo vizuri kweli kweli. Nataraji nimpate mwalimu aliyowafundisha baadaye ya miezi pale, ili naye apate zawadi yake. Mwalimu aliwaelekeza hiyo anashidi, lakini sharti nikupe zawadi, lazima nikupime, ndio wewe au wewe mwenyewe umekadirishwa. Allah akulipeni kila la heri inshallah. Sasa hivi tutapata somo la
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nahla Said. I am here to present human respiratory system. Human respiratory system. Respiratory system is the system that enables the body to take in air and to produce energy. Part of respiratory system. The nose. It is the part where air passes that enters and leaves the lungs. The nose contains air and mucus which prevents dust and microorganisms from entering the lungs. Also, mucus adds moisture to the air and it prevents dryness of the air passage. Thorax or pharynx is made up of strong muscles that receive the air to the trachea. The pharynx opens to allow the air pass freely without obstruction. Windpipe or trachea. It is the long tube that connects from the end of the pharynx to the lungs. At its end are two bronchi which are right and left bronchi. The trachea receives the air from the pharynx and takes it to the lung through the bronchi. The bronchi has mucus that trap microorganisms and dust. Lungs. They are located inside the chest cavity. Human being has two lungs, which are right and left lungs. Allow the oxygen to enter in the blood. Alveoli. These are small air sacs that allow the diffusion of oxygen and out of carbon dioxide. The alveoli have thin membrane, network of blood capillaries, and innermost surface to allow diffusion of oxygen and carbon dioxide. Diaphragm. It is the sheet of powerful muscles that separate the chest from the and the ribs move inward and upward. During exhalation, the diaphragm moves down and the ribs The food from entering to the trachea. Diseases formed by respiratory system, lungs, lung cancer, COVID-19. Thank you for listening to me. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Simameni juu wote. Mumkaribishe vijana wahitimu tu, sio wazazi. Mumkaribishe mgeni rasmi kwanza aliyakuwa amefuraha, mkipungia mikono. DJ walete hao. Changamkeni, mpigeni mkono mgeni rasmi kwa ajili ya
Allah,
Changamka, changamka. Basi. Haya, inatosha, kaeni chini. Baada ya kuwa amekaa
Mtume alipata tabu kutangaza dini. Mtume alipata tabu kutangaza dini, kuwatoa watu gizani, kuwaweka
Bila kupoteza muda, ningeomba nianze utambulisho. Kwanza tunaye mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama mkoa wa Tabora almaarufu Supersonic, naomba wasalimie. Anayefuata ni naibu shekhe wa mkoa wa Jumuiya ya Istiqama, lakini yeye ndiye muasisi wa kituo hiki, ana nafasi yake baadaye, anaitwa Sheikh Muhammad ibn Hussein ibn Mbega. Anayefuata ni naibu au makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama Tabora, anaitwa Sheikh Masud Majid Masud Ali. Anayefuata ni afisa usalama wa mkoa wa wilaya DSO, naomba wasalimie sababu mpandisha cheo. Lakini mkono wangu wa kushoto hapa tunaye shekhe wa wilaya ya Tabora, Sheikh Ramadhan, tafadhali. Anayefuata ni mjumbe wa halmashauri, ni mwenyekiti wa halmashauri kuu wa Baraza la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Sheikh naomba usalimie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anayefuata ni mwakilishi wa mkuu wa shule ya msingi Kiyungi, naomba wasalimie. Anayefuata namba walimu wa Istiqama kwa pamoja, simameni. Hawa ni walimu wa hapa hapa, lakini nyuma tunaye Sheikh Abdallah, yeye ni mwalimu wa Madrasa al-Muhajirin Uzunguni. Lakini tunaye mjumbe wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu wa BAKWATA Tabora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaye amiri wa kamati ya kuendeleza Uislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaye mkuu wa shule ya msingi Cheubi, Sheikh Ibrahim. Lakini pia yuko mkuu wa shule ya msingi Miemba.
Assalamu alaikum.
Nafikiri kwa muhtasari nitakuwa nimekamilisha.
Baada ya hilo, sasa hivi tutapata tubakiwa na ratiba yetu kama masomo matatu hivi. Baada ya hapo tumeshamaliza masomo ya watoto vijana wetu, tutaingia katika mambo mengine ya kumalizia malizia. Sasa hivi tunawakaribisha hawa watakuwa ni wahitimu, ndio zamu yao kuja kutuletea somo la umuhimu wa elimu. Itakuwa ni majadiliano kwa sasa hivi haya, umuhimu wa nini wa elimu, na mwongozaji wa hili ni Mwanamkuu Mbaraka. Mwanamkuu Mbaraka, tunaomba njoo na wenzio mtuletee umuhimu, somo la umuhimu wa elimu. Pigeni waletu.
Rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mwanamkuu Mbarak Muhammad. Let me welcome my fellow pupils to present the dialogue about the importance of education in our daily life. You are welcome. Hello Rahma, you haven't been at school for a week now. Is there any problem? Habari Rahma, hujahudhuria shule kwa wiki sasa. Je, kuna tatizo lolote? It is none of your business.
Nilikuona na Dosho pamoja na Mponela.
They have dropped out of school in standard 7.
Wameacha shule wakiwa darasa la saba.
How can you be friends with boys who are smoke and drinking alcohol?
Unawezaje kuwa na marafiki ambao wanavuta na kutumia vilevi? Is there any important to get education?
Je, kuna umuhimu wowote wa kupata elimu?
Yes. Ndiyo.
Do you know what our father of our nation said?
Unajua nini baba wa taifa letu alichosema?
No.
Hapana.
He said that
Alisema kwamba
everyone has three enemies, which are ignorance, poverty, and diseases.
kila mtu ana maadui watatu ambao ni ujinga, umaskini na maradhi.
We need to fight and win against them.
Tunatakiwa tupambane na kushinda dhidi yao.
Ignorance, poverty, and diseases can be removed by education.
Ujinga, umaskini na maradhi yanaweza kuondolewa na elimu.
Education makes you to be respected.
Elimu itakufanya wewe uheshimike.
Education makes you to avoid doing bad things.
Elimu itakufanya uepuke kufanya vitu vibaya.
A lot of money without having education of using them, nothing will grow.
Pesa nyingi na kutokuwa na elimu ya kuzitumia, hakuna kitakachokuwa.
Education will prevent you against various diseases.
Elimu itakuepusha na maradhi mbalimbali.
You say that without education you can't grow rich.
Umesema kwamba bila elimu hauwezi kuwa na mafanikio.
While we see many rich people, they have a lot of money and they are not educated.
Wakati tunaona matajiri wengi wana pesa nyingi na hawana elimu ya kuzitumia.
That is true, but you need to know that
Upo sahihi, lakini unatakiwa kujua kwamba
the rich people use educated people to advise them what and where to invest in order to grow rich.
Matajiri wanawatumia watu walioelimika ili kuwashauri nini na wapi wawekeze ili waweze kufanikiwa.
Also, the rich people read books prepared by educated people on how to grow rich.
Pia matajiri wanatumia watu walioelimika, wanasoma vitabu vilivyoandaliwa na watu walioelimika ili waweze kufanikiwa.
So the educated people are very important in any society that needs to be developed.
Kwa hiyo watu walioelimika ni muhimu katika jamii yoyote ambayo inatakiwa kuendelea.
Now I get to know the meaning of education first.
Sasa nimeweza kupata kujua maana ya elimu kwanza.
That is why a first man to be created by God was given first education as a tool for controlling everything in the world.
Hiyo ni kwa sababu binadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu alipewa kwanza elimu kama zana ya kuendesha kila kitu duniani.
My friend, after knowing the importance of
Rafiki yangu, Nimeigiza kama mshauri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Tumesikia umuhimu wa elimu. Elimu ni bora katika maisha ya mwanadamu. Na mtu mwenye elimu hata mambo yake anayapeleka kielimu, hata akiwa na pesa zitatumika vile vile kielimu, tofauti na mtu ambaye hajasoma hana elimu. Vile vile umetueleza elimu ina faida nyingi, faida nyingi sana kwa mtu mwenye elimu anazipata. Miongoni mwa faida za mtu mwenye elimu, elimu inamlinda popote atakapokuwepo, elimu yake inafanya kazi. Lakini vile vile miongoni mwa faida za elimu, sahibul ilmi lahu asdiqaun kathira, mtu mwenye elimu ana marafiki wengi. Leo namuona Sheikh Mohammed Mbega na wengineo pale, wana marafiki wengi sana, na Sheikh wa wilaya wamejulikana kwa sababu ya elimu zao. Sasa tutafute elimu sana kuliko mali. Kwanza uwe na elimu ndio utafute mali. Ukiwa na mali alafu hauna elimu ni sawa sawa na bure. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote, atupe elimu yenye manufaa. Sasa hivi ndugu zangu Waislamu, namalizia, niko mwishoni kabisa. Shule ya Istiqama inafundisha mambo mengi. Nataka niwaambieni katika Uislamu Mwenyezi Mungu anampenda zaidi, ahabu ismu tafdhil, anampenda zaidi kuliko Muislamu goigoi. Tumefundishwa watu kufanya mazoezi. Mtume alikuwa ni mtu wa mazoezi. Sio leo Waislamu mtu kavaa kanzu anatembea kama mwanamke, hana nguvu, hana ubavu, akikabwa Mungu yupo, anadhulumiwa hamna kujitetea. Sheikh wa wilaya ukimgusa hapo, habari za kumfuka anatie yuko vizuri. Sheikh Mohammed Mbega hapo nilikuwa nikimfua zamani, yuko vizuri. Yaani mashehe wengi wako vizuri, na ndio Uislamu unafundisha hivi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo Istiqama Mungu atalipa, tutaonana kiyama, anachukua na kiyama unaingia motoni. Tunawakaribisha sasa vijana wa sarakasi. Tuna vijana wa sarakasi hapa tunao, sijui kama wameshajiandaa. Waje watuonyeshe hapa. Na mwalimu wao aliwafundisha vile vile namuita. Haya, vijana ndio hao wanaingia. Na shehe ndio anaongoza, shehe wa msikiti ndio kiongozi wa sarakasi. Maimamu wa kisasa hawa. Ismeki. Asanteni. Wewe bwana. Pembeni akaingia kwenye kazi. Huyu bwana yuko vizuri. Wewe baadaye ukimaliza unione. Yuko vizuri sana. Sawa sawa. Tunawaandaa mabodigadi wa shekhe hao. Mabodigadi wa mashehe. Chap chap kidogo, tuokoe muda. Mimi nipo karibu sababu ya kuwadaka, inaweza kutokea mtihani hapa. Kina mama kuweni na subira. Basi vijana someni kama mnaaga pale nafanya Muweze kuondoka, inatosha hapa. Najua yako mengi sana. Tosha, tosha. Najua una hamu, inatosha.
على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى كل من اهتدى بهديه الدين واستنى بسنة رسول الله المتين. أما بعد، أولاد النبي صلى الله عليه وسلم، watoto wa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Auladu nabii sallallahu alayhi wasallam sab'atun, watoto wa Mtume rehma na amani ziwe juu yake ni saba. Abnauhu thalatha, watoto wake wa kiume ni watatu. Wahum, nao ni Ibrahim wa Qasim wa Abdullahi wa banatuhu arba, na watoto wake wa kike ni wanne. Wahunna, nao ni Zainab wa Ruqayya wa Ummu Kulthum wa Fatima. Wa kullu auladihi Khadija, watoto wake wote wamezaliwa na Bi Khadija, illa Ibrahim, isipokuwa Ibrahim, fa innahu min Mariyatil Qibtiyya, naye alizaliwa na Mariyatil Qibtiyya. Wa kullu auladihi matu qablahu, watoto wake wote wamekufa kabla yake, illa Fatima, isipokuwa Fatima. Fa innaha matat ba'da sittat.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa'allamnahu sun'ata labusin lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Istiqama tawi la Tabora, Mheshimiwa mkurugenzi wa manispaa, ndugu yangu afisa usalama wilaya, shekhe wetu wa wilaya ya manispaa ya Tabora, Sheikh Ramadhani Rashid, na wote ambao wamehudhuria kwa nafasi nyeti kabisa meza kuu, bila kumsahau mwalimu wetu mkuu Sheikh Masud Mwezi. Nichukue fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuijalia siku hii sisi ambao tumehudhuria. Ni siku nzuri sana, siku ya faida, siku ya historia. Wote ambao tumefika hapa yalazimika kuikumbuka siku hii, siku ambayo sikuwaona tu watoto wetu tunawaaga, lakini ni siku ya faida kwa yale mazuri, masomo, nasaha, maelekezo ambayo watoto hawa wameyatoa kwa sisi wazazi. Ni ilmu kubwa, ingelitosha Wao watoshe kusema, na kwa kweli yametuingia, yamenyong'onyeza mioyo yetu. Sisi ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa ilmu kuliko hayo madogo waliyosema kwa wazazi wao. Rehema na amani zimfikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, maelezo yangu nitasema kwa kuyagawa sehemu tatu. Kwanza kwa wazazi, lakini pili kwa viongozi, tatu nitamalizia kwa vijana wangu. Kwa wazazi, tukiuangalia Uislamu bali tukiangalia dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume wote aliyowaleta, cha kwanza kabla ya ilmu aliwafunza maadili. Hakuna kitu kikubwa kama maadili. Sambamba na ilmu, maadili yatangulie. Kujengwa vituo hivi ambavyo vinalenga sana maadili yenye elimu ni jambo la kupigiwa chapuo, la kupigiwa debe, vizidi kuongezeka, kwa sababu mtoto pamoja na ilmu, bila maadili hakuna kitu. Wako wengi wamesoma, wamefika mbali, lakini leo wanataabika wao wenyewe, lakini wanataabisha jamii zao na familia zao. Haijalishi kwamba amesoma kiwango gani, kwa sababu elimu pasina maadili hakuna kitu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa kimaadili miaka 40 kabla hajapewa ilmu. Miaka 40 Mwenyezi Mungu anamlea kimaadili mpaka alipoona huyu maadili haya ujumbe wake utakaa, ndipo mwaka wa 40 akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwani Mungu alishindwa kumfundisha mapema? Mungu anamfundisha mtu hata pasi na mwalimu, anaweza akamwambia kuwa alim na akawa mwanazuoni. Wa amruhu baina al-kafi wan nun idha arada an yakuna shay'an kun fayakun. Ana uwezo akasema wewe Isa kuwa mwanazuoni na akawa mwanazuoni, ya Muhammad kuna alima na akawa mwanazuoni. Lakini aliwafunza kwanza maadili, wakaelewa taratibu za maisha kimaadili, ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam akiwa mtu mzima anaongoza, lakini mambo mengi yalikuwa yamempita na maisha yake yalikuwa ni ya kimsikiti zaidi, lakini Mwenyezi Mungu alimwacha na angeliweza kumfunza. Katika umri sasa anataka ajitegemee, asiwe ombaomba, asichukue pesa za msikiti. Anasema Mwenyezi Mungu, wa allamnahu sun'ata labusin lakum, tukamfundisha ilmu ya kutengeneza mavazi ya kivita, lituhsinakum min ba'sikum, ili yawahifadhi kunako majanga ya kivita mbalimbali. Alipewa ilmu ya kulainisha vyuma, wa allamnahu alhadida, tukamlainishia vyuma akawa anatengeneza mavazi ya kivita. Ndugu wazazi, kupata vituo hivi ambavyo panafundishwa dini sambamba na ilmu ni kuitika.
Wito wa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shina alaikum, wazazi mliokuwa hapa mchukue ujumbe huu kwa wasiokuwa hapa. Ilmu tusome mahala popote. Ilmu haijali shule, ilmu haijali mtu wala kinywa wala dhehebu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhikmatu dhalatul mu'min, ilmu ni kitu kilichopotea mtu mu'min. Aina ma wajadaha akhadhaha, popote anapoikuta ilmu aichukue. Ukifundishwa na mtu ambaye si madhehebu yako, chukua. Wamekwenda mbali mpaka wakasema khudh ilma wala tubali min ayi wi'ain kharajat, ichukue ilmu usijali ni kwa mtu gani ameitoa ilmu ile. Akiwa mwenda wazimu, maadamu ana ilmu chukua. Ni kitu kimepotea, kinahitajika tukichukue. Usia wangu, wamemaliza vijana wetu standard 7 na wanakwenda sekondari. Shule iko mbele yenu. Maadili waliotoka nayo ili wasiyapoteze, ni kuunganisha wakaendelea moja kwa moja katika kituo hichi ambacho nyie wenyewe mmeshuhudia kwamba kazi inayofanyika ni kazi weledi, kazi nzuri yenye viwango. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape ufahamu huo wazazi, awazindue na hili muweze kulitekeleza.